Na mwitikio huu mkubwa wa kujiandikisha kwa wananchi. Na kwa nini baadhi ya vyama ambavyo najua baada ya mazungumzo yangu na nyie na wenyewe wataongea hata leo na kesho na kesho kutwa. Kwa hiyo niseme tu, la kwanza, mwitikio huu wa kujiandikisha kwa kiasi kikubwa umetokana na moja, kukubalika kwa serikali ya CCM na hasa utekelezaji wa ilani. Hilo halina kificho, kwa sababu miradi hii haitekelezwi hewani. Miradi hii ya zahanati, madarasa, vituo vya afya vinatekelezwa katika eneo linaloitwa kitongoji, linaloitwa kijiji, linaloitwa mtaa. Kwa hiyo wananchi wa Tanzania wanaona hivi vitu, wanaona namna ambavyo Rais Samia anavunja rekodi ya kupeleka hela za maendeleo katika kila eneo, na kwa maana hii wamevutiwa sasa kuona wanaweza wakawasimamia viongozi wa vijiji wanaopelekewa hela, kuona kwamba maendeleo yanaendelea kuwepo katika mitaa yao na vijiji vyao, na ndio maana kumekuwa na mwamko huo, tofauti na watu ambao wangependa kuona watu wanakuwa wachache ili waseme zoezi hili halikufanikiwa. Zoezi hili limefanikiwa kwa sababu wananchi wanakubali utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.